Naam, habari za saizi mabibi na mabwana, karibuni sana waandishi wa habari katika press yetu hii. Hatuna mengi, tunawakaribisha sana. Tuna championi wetu hapa Hassan Mwakinyo, tuna mkurugenzi wa PAFU naye Mzee Karigo, tuna championi kule Kaoneka, tuna dokta hapa Dr. Adija. Karibuni sana waandishi kwa maswali na mengineyo, karibuni sana. Pambano litakuwa ni la ubingwa eh? La ubingwa ni nini sasa?
IBA.
IBA. Itakuwa ubingwa wa IBA. Pambano linategemea kufanyika Ubungo Plaza, itakuwa tarehe 29 mida kuanzia saa 12 jioni. Tuna Shabani Kaoneka, tuna Saidi Chino, mabondia tunao wengi. Yaani tuna Pius Mpenda naye yupo, tuna Halima Bandola, tuna Halima Vunjabei na wengine wengine wengi tunao. Wakazi wa Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia burudani, waje kuangalia ufundi, waje kuangalia mwenye ngumi zake anarudi rasmi. Kwa hiyo nawakaribisha sana, mjitokeze kwa wingi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyozungumza awali, kama boxer yoyote anapokuwa yuko fiti kuelekea maandalizi ya pambano, automatically sauti inakuwa ndogo, sio kama yani inatokea tu hivyo, sio kama ni kitu unapanga. Ukiona boxer anabwatuka kwenye media akatoa macho, yani sio mpiganaji, umenielewa? Na baadaye matokeo yanakuwa kinyume kwa sababu anakuwa na. Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na waandishi wa habari wote waliokuwepo hapa, na kuwashukuru wadhamini wetu wote walioipa promotion hii nguvu kuweza kupata imani kubwa ya kulifanikisha hili swala, pamoja na kushukuru serikali kwa kuonyesha nia ya kutaka kusupport na ngumi iwe kama michezo mingine ya kitaifa. Lakini pia ni nishukuru ama kupongeza sana serikali ya Jamhuri ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tangu kufanyika ile event imekuwa ni mara ya kwanza ya mimi kupata nafasi ya kuzungumza, lakini pia kumpongeza rais katika maamuzi yake magumu sana aliyoyachukua ya kufungulia mchezo huo wa ngumi tangu kufungiwa kwa takriban miaka 60. Nafikiri anaweza asijue ni kwa namna gani ametenda wema mkubwa sana na amerudisha matumaini ya wazazi ambao walishapoteza ndoto juu ya vipaji vya watoto wao na kuona labda wanapoteza muda. Lakini ni nafasi ambayo nafikiri inaweza ikamfanya akakumbukwa wakati wote wa kuwepo kwake duniani na hata asipokuwepo pia. Mara nyingine kufanya wema sio lazima watu wakulipe kwa kitu. Hata kama watapita watu 10 watakusema vibaya kwenye kaburi, lakini kuna mmoja ataliongelea wema kaburi lako ni katika malipo ya wema. So nafikiri ni kitu kizuri amekifanya, na mpongeza sana, na amefanya jambo ambalo atalipwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ni zaidi ya sadaka. Leo maboxers wa Zanzibar wengi walikuwa wanaomba nafasi za kucheza kwetu huku. Tulikuwa hatuwezi kuwasaidia kwa sababu kisiwa kina maboksa zaidi ya 300. Utawapa nafasi maboksa wangapi katika maboksa 300 ili waweze kucheza? Lakini leo wana namna yao ambavyo wanaweza kupigana wao, kwa hiyo itawasaidia wao wenyewe binafsi, ni zaidi ya mtaji mtu akipewa katika biashara. La pili, tunashukuru sana Azam TV na Pafu Promotion kwa kunipa mimi opportunity hii ya kuja tena mbele ya mashabiki zangu ambao wamekuwa wana hamu na mimi siku nyingi, na najua walichomisi kukiona au kukipata kwangu ni nini na ambacho niko tayari kuwapa. Nimejiandaa vizuri sana katika maandalizi yangu, na itoshe kusema kwamba watu waje sana hiyo siku ya tarehe 29. Nafikiri ni maneno tu naongezea, lakini najua watu watakuja, na wale wapenzi wangu ambao hawaeki vingamuzi mpaka wasikie mimi napigana, ndio kauli yangu rasmi nasema sasa. Inaweza isipendeze watu, lakini ni siku ambayo itakuwa ni sikukuu ya taifa. Vitu vingi vitasimama usiku huo, lakini kila ambaye ataacha kitu chake kuelekea katika hiyo event hatojutia. Asanteni sana.
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia nishukuru watu ambao wapo nyuma yangu wanaonipa support. Lakini pia nataka kusema kwamba mechi hii nimejiandaa vizuri nikiwa chini ya Firestone, chini ya kocha wangu kocha Badi. Nafikiri tutafanya vizuri. Na pia niwaambie mashabiki zangu, Kaoneka yule wa nyuma waliomzoea sio sasa hivi. Kaoneka sasa hivi anakuja kwa ujio mpya na nafikiri watafurahi.
Baya sana. Maana Vunja Bei najijua sina kazi mbovu. Nitacheza mchezo mzuri, mashabiki wakae tayari.
Na waandishi wa habari naomba mje kwa wingi siku hiyo kuchukua habari jinsi Halima Bandola anavyopelekwa hospitali na ambulance siku hiyo.
Ya, kwa majina kamili naitwa Halima Bandola aka Manikisirani, mwamba wa Mwanza, ngumi jiwe aka ngumi jabali, afu safi. E bwana, katika maandalizi yangu ya mechi hii ya tarehe 29 nimejipanga freshi na mazoezi ya kutosha. Namuomba Mungu mpaka hapa nilipofika na afya njema, basi inshallah naisubiri hiyo siku tu. Sina mengi ya kuzungumza. Mpinzani wangu kama amejipanga, basi tunatarajia mchezo mzuri.